Kwa hiyo alama ya kwanza ya kuonesha Allah anatupenda ni kwa kuwa tuna maasi na anatupatia muda wa kurudi nyuma kuomba msamaha kwa maasi tuliyokuwa nayo. Alama ya pili, Allah anatupenda siku zote. Muungwana ni yule akikosewa yuwasamehe, si ndio? Lakini waonaje mtu amekukosea alafu unamwambia naomba uniombe msamaha ili nikusamehe? Atakuona una akili kweli? Si ataona kwamba wewe hauna uwezo wa kumchukulia hatua yoyote, ndo unambembeleza kuombe msamaha, si ndio? Lakini Allah tabaraka wa taala ana uwezo wa kutuchukulia hatua yoyote na kutufanya lolote. Lakini pamoja na hivyo, angesema yuatusubiria tumuombe msamaha ndo atusamehe, ingekuwa ni rehma tosha. Lakini bado yeye ndo atulingania turudi kwake tumuombe msamaha ili atusamehe. Tuko pamoja? Yeye yasema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tubieni kwa Allah nyote enyi waumini ili mupate kufaulu. Na hamwambii tu mu'min atubie, hata yule ambaye kwamba ni kafiri aliyedai kwamba Isa ni mtoto wake Allah, aliyedai kwamba Uzairi ni mtoto wake Allah, aliyedai kwamba malaika ni watoto wa kike wa Allah, bado yasema afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Kwa nini usitubie kwa Allah na umuombe Allah msamaha? Na Allah ni mwingi wa kusamehe na kurehemu. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Na yeye anakubali tauba kwa waja wake na anafuta na kusamehe maovu ambayo kwamba wamefanya waja. Sisi tukosea, na hapo hapo Allah tabaraka wa taala anatuambia tuombeni, niombeni msamaha ili niwasamehe.
MBTV, dira ya maisha yako.